Vijana kisiwani Pemba wameshauriwa kushiriki katika shughuli mbalimbali za kitaifa zenye kuleta maendeleo ili kuweza kujikwamua na ugumu wa maisha. Ushauri huo umetolewa na afisa mdhamini Wizara ya Habari, Vijana na Michezo Pemba, Mfamau Lali Mfamau, alipokuwa akikabidhi zawadi mbalimbali pamoja na kombe kwa bingwa wa mashindano ya mpira miguu, kombe la ZanPemba Vijana Cup lililomalizika katika uwanja wa Mzambarau Takao uliopo wilaya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba.
Pamoja na kucheza kama sisi vijana, bali kwa tunakucheza vile vile tuna wajibu wa kushiriki katika shughuli mbalimbali za kitaifa na za kimataifa. Naamini hapa mtu akija hapa hawezi kujua huyu ana dini gani, au sio? Labda huyu anatokea wapi, huyu anafanya nini. Kilichotuunganisha ni nini? Ni mpira. Sasa niwaombeni sana vijana wenzangu, umoja wetu huu ambao umetuweka hapa katika hii masuala haya ya mpira, basi tushirikiane katika shughuli nyingine mbalimbali za kimaendeleo, kwa sababu kama utachunguza takriban hapa wengi wetu ni nani? Vijana, au sio? Yale mawazo kwa maana kwamba vijana ni taifa la kesho, au sio? Yale ni mambo ya zamani, lakini sasa hivi vijana ni taifa la leo. Sasa niwaombeni sana vijana, muhamasike katika kushiriki shughuli mbalimbali za kimaendeleo.
Aidha, wamewaomba wananchi kuweza kushiriki kikamilifu katika zoezi la kuhesabiwa, yaani sensa, linalotarajiwa kufanywa siku za hivi karibuni, sambamba na kuwasihi wafanya biashara kutumia mfumo wa kisasa katika uuzaji wa bidhaa zao, yaani BVR, na kudai risiti kwa wanunuzi wa bidhaa hizo.
Tushirikiane, tuhamasishane katika kushiriki sensa tarehe 23 mwezi wa 8. Hii yote sensa inakuja kwa sababu serikali inataka kufanya mipango yake mizuri kwa wananchi wake, hasa ni vijana. Sasa tutaposhiriki katika zoezi la sensa, serikali itapata kujua ina idadi ya watu gani, kwa kiwango gani, na wanahitaji kitu gani. Sasa vile vile kwa hili niwaombe vijana wenzangu, pamoja kwamba tunacheza, tunakaa maskani, tunazungumza, vile vile tuhamasishane kushiriki katika zoezi hili muhimu la msingi kwa maendeleo yetu la sensa. Kwamba tunashiriki shughuli za michezo, lakini naomba nitumie platform hii kuwahamasisha vijana wenzangu, kwa sababu sisi ndo tuna nguvu kazi za kesho, za leo na za baadaye. Sasa hivi serikali iko katika kuhamasisha wananchi kutumia au kudai risiti za kielektroniki. Tunalalamika hatuna maendeleo, tunalalamika shule hazijengwi, tunalalamika hatuna maji, tunalalamika umeme hakuna, tunalalamika barabara hakuna, tunalalamika hakuna ajira. Sasa serikali inapohamasisha wananchi wadai risiti, maana yake nini? Maana yake unapotumia na unapodai risiti, ile pato ambayo inaipata serikali baadaye yale malalamiko yatakuwa hakuna, kwa sababu tayari ushachangia wewe kwamba serikali imepata mapato kupitia ile risiti ambayo unaidai. Sasa niwaombe sana vijana wenzangu, wachezaji wenzangu, tuwe mabalozi wazuri katika kuhamasishana kudai risiti za kielektroniki pindi ambapo tunapata huduma katika maduka ambayo tunahudumia.
Mwanzilishi wa kombe hilo Seif Mohamed Saidi, ambaye pia ni mwasisi wa taasisi ya ZanPemba Tour and Traveling Agency, ameomba wafadhili kuendelea kujitokeza kusaidia mambo mbalimbali.
Walio wengi hawafahamu nani walioanzisha hii ligi, lakini ni taasisi inayohusika na masuala ya tiketi na usafirishaji inayoitwa ZanPemba Tours and Travel Company Limited.
Uongozi wa shea, uongozi wa kamati ya skuli, uongozi wa timu ya Nori Boys Mzambarau Takao, tunatoa shukrani za dhati na tunaambia kwamba kuna ligi inafuata siku za mbele karibuni. Hii itakuwa ni kubwa zaidi haijawahi kutokea. Naomba tuungane mkono, tushirikiane kwa pamoja. Asanteni sana.
Kombe hilo la Zanpemba Tour Vijana Cup ilishirikisha timu 12 ambapo timu ya Ajax iliweza kutoa ubingwa zaidi ya wapinzani wao Skad Boys kwa kuweza kuifunga magoli mawili. Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, ni mimi Suleiman Saidia na hili ni Jicho Letu TV.